بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika kikao chetu cha jana, darsa ya Sira an-Nabawiyya, tuligusia ad-da'watu sirran, da'wa alivyoianza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri. Pia tukagusia awwalul mu'minin, wa mwanzo, tukataja baadhi ya wa mwanzo kabisa waliosilimu na kukubali da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na insha Allah taala leo taingia katika kuizungumzia ad-da'watu jahran, da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kuitangaza waziwazi. Qala sahibu khulasati nur al-yaqin: ad-da'watu jahran. استمرت الدعوة السرية 3 سنوات. دعوة ya siri iliendelea kwa kipindi cha miaka mitatu. Bimaana katika hii miaka mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado alingania kwa siri wale anaowalingania katika watu wa karibu yake. Ajaba fi athnaiha kathirun min al-ashraf wal mawali, walikubali da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi katika watu watukufu ambao ni waheshimiwa katika Makuraish kama Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, na wengineo katika masahaba waliotangulia mwanzo katika wale ambao walikuwa wakiheshimika sana baina ya Makuraish. Na pia wapo katika watumwa ambao walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki cha da'wa ya siri. Miongoni mwao ni Bilal al-Habashi radhiyallahu anhu wa ardhah. Baada dhalika umira sallallahu alayhi wasallam biljahri, baada ya kupita kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrishwa kuanza kutangaza da'wa waziwazi, biqaulihi ta'ala fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Kwa hivyo imefikia wakati ni apasue na kuweka wazi da'wa na wala asijali wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasa'ida 'ala as-Safa, Mtume sallam akapanda katika mlima wa Safa. Wanada qaumahu, akawaita watu wake. Falamma ijtama'u qala lahum hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih, walipokusanyika Makuraish chini yake akawauliza, je, mwanisadiki mimi kwa kile nitakachowapa habari nacho? Faqalu jami'uhum na'am, Quraish wote wakasema ndiyo. Ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nash'atika ila al'an, hatujawahi kukusikia wewe hata siku moja ukisema uongo kuanzia ukiwa kijana mpaka leo, hatuja kusikia ukisema uongo. Faqala sallallahu alayhi wasallam anqidhu anfusakum minan nar inni nadhirun lakum min adhabin shadid, jiokoeni nafsi zenu kutokamana na moto, mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi na waonya kutokamana na adhabu kali ya wale watakaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu ammuhu Abu Lahab, Abu Lahab ambaye alikuwa ni ammi yake, ndugu yake babake tu kwa baba na mama. Qala tabban laka ya Muhammad, akamwombea kuangamia ewe Muhammad. Ali hadha jama'tana, Yani hivi umetukusanya sote kwa ajili ya kutuambia maneno haya. Faanzala Allahu fi haqqihi surat al-Lahab tabbat yada abi lahab wa tab. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii sura tabbat yada abi lahab wa tab. Qala jam'uhu li'ashiratihi. جمع النبي صلى الله عليه وسلم أهله وأقاربه لما نزل عليه قوله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين. Sema aliwakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam familia yake na watu wake wa karibu iliposhuka aya waandhir ashirataka alaqrabin, kuwa awaonye jamaa zake wa karibu. Faballaghahum risalata rabbih, faballaghahum risalata rabbih waandharahum adhaba yawmin adhim, kawafikishia risala ya Mola wake akawaonya kutokamana na adhabu adhimu kubwa. Yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo mali haitamfaa mtu chochote wala watoto. Fatakallama alqaumu kalaman layyinan illa ammahu Aba Lahab alladhi kana aduwahu alashad. Abu Lahab alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallam, na hili lilikuwa lamtia uchungu zaidi Mtume sallam, kwa sababu uadui ukiwa ni wa mtu wa karibu waumiza zaidi kuliko uadui wa mtu wa mbali. Sababu huyu atakikana awe pamoja na wewe, asimame na wewe. Wapo ambao hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ammi zake, kama Abu Talib alikufa katika shirki, lakini alisimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukabila, kuwa huyu ni kijana wa ndugu yangu, nitamhami kwa hali na mali. Ndio hapa sema fa innahu radda raddan qabihan wa talaba minhum alqabd alayhi, alirudisha maneno kwa maneno machafu da'wa ya Mtume sallam, kisha akawaambia watu wake, huyu mshikeni, ataleta balaa huyu, mzuieni. Faqala lahu Abu Talib, Abu Talib akamwambia, wallahi lanamna'annahu ma baqina, wallahi tutamhami na kumuhifadhi huyu maadamu tuko hai. Pamoja na kuwa yeye alikufa katika nini? Katika shirki, lakini ule ujamaa kuwa huyu ni mtoto wetu tutamhami vile itakavyokuwa. Kwa hivyo akawa ameahidi jambo kama ile Abu Talib, kinyume na Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa mpaka katika masoko, Mtume sallam akienda kufanya da'wa, yeye yuko nyuma yake ampiga kwa mawe, la tusaddiquhu fa innahu ibn akhi, huyu ni mtoto ndugu yangu, kadhabun, muongo, msimsadikishe. Taib, ikiwa ammi yako kukusadikisha, wataka sisi tukuamini? Ammi yako kufuata nyuma yako asema we muongo. Ilikuwa yamtia uchungu sana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile alivyokuwa akifanya Abu Lahab, na yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura nzima kumzungumza mtu muovu huyu, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wamra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Ay kutosheleza kuwa yeye akimuudhi Mtume sallam, walikuwa pamoja na mkewe, na ilivyoshuka hii sura, mkewe Abu Lahab akaja kwa Abu Bakar amuuliza, rafiki yako yuko wapi? Na Mtume sallam amekaa ubavuni mwa Abu Bakar, hamuoni. Sema wallahi nikimuona nitamfanya kadha wa kadha wa kadha. Atutungia sisi mashairi, amtungia mume wangu, yani Qur'an ni mashairi, amtusi mume wangu kwa mashairi, mimi ningemfanya kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala sema wamra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Hii ni kwa kifupi aliyotaja sahibu Khulasati Nur al-Yaqin. Tutaingia kidogo kwa kina katika kueleza hili suala la kuanza da'wa waziwazi. Marhala ya ad-da'wa sirriya, da'wa ya siri, ilipita na haitarejea tena iliposhuka aya wa andhir ashirataka al-aqrabin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka hii aya, na wengine katika muarrikhin wasema fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ndiyo aya iliyoshuka kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka na kuanza kulingania waziwazi. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta sa'ida as-Safa kama dhakarna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akapanda Safa, kisha akawaita Makuraish wakakusanyika, akawaambia law akhbartukum anna khaylan takhruju yani min qibali hadha aljabal akuntum musaddiquni au akuntum musaddiqi, nikiwaambia kuna jeshi upande wa pili kwa hili jabali mutaniamini? Qalu ma jarrabna alayka kadhiban, hatujawahi kukuona ukisema uongo. Qala fa inni nadhirun lakum baina yadi adhabin shadid, mimi mwonyaji kwenu nyinyi na kuna adhabu kali sana mbele yenu ikiwa hamtanifuata yale ninawaelekezea. Faqala Abu Lahab tabban laka ama jama'tana illa lihadha, hili ndio tukusanya sisi kwa ajili yake. Thumma qam, akasimama akaondoka. Ikashuka suratu Al-Masad, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Na kuna riwayat ambazo sio sahihi ya kuwa Mtume sallam aliwakusanya watu wake wa nyumbani takriban 30, kisha akawaalika chakula. Kile chakula kilikuwa kidogo, akaonyesha muujiza kikawatosha wote, kisha ndio akawalingania. Hii riwaya haiko thubutu. Ni jambo la kawaida kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza da'wa mwanzo aianze kwa watu wake wa karibu. Wala hili halijamaanisha kuwa hii da'wa walishukishiwa Makuraishi mwanzo, la wallah, isipokuwa siku zote anayeanza kulingania mwanzo huanza wapi? Nyumbani kwake. Kisha baada ya kutengeneza nyumbani kwake asonge mbele. Na hata leo ikiwa wewe ni mlinganizi kisha katika nyumba yako kukawa kumeoza, hata maadui zako watapata nafasi ya kuzungumza. Kama kweli ni mlinganizi angefanya nini? Angeanza na nyumbani kwake, kisha ndio akaanza kulingania watu. Na hili kuna uwezekano kuwa kukiwa kutatokea makosa katika ile nyumba yule mtu, labda amejaribu pa kujaribiwa, lakini anayeongoza nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyotokea na Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, kuwa mtoto wake alikufa akiwa nani? Kafiri. Ya bunayya irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri Allah. Kwa hivyo Nuh alayhi salatu wassalam alimfunza tarbia mtoto wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumtakia hidayah. Na wapo ambao ni upungufu kutoka kwao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo laeleweka kawaida, akaanza kuwalingania watu wa kwao. Na pia miongoni mwa sababu, jana tulitaja kuwa Makka ilikuwa ndio kitovu cha ibada zinazofanywa na Waarabu wote, kwa sababu hija wakifanya wakija wapi? Makka. Kwa hivyo ikiwa watu wa Makka ataweza Mtume sallam kuwatosheleza wakaingia katika Uislamu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa tayari kuna mwamko mzuri ambao utaleta katika mujtama wa Waarabu wote kufuata dini ya Uislamu. Na ndio kulikuwa na umuhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kulingania watu wa Makka. La si hivyo, zimeshuka aya nyingi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, in huwa illa dhikrun lilalamin, ni ukumbusho kwa walimwengu wote, wala haikuwa ni kwa Makuraish peke yake. Na hizi aya zilikuwa zikishuka wakati bado Waislamu ni wachanga na ni wachache, bimaana ni kama kuambia hii dawa itafika kwa walimwengu wote, itafika ulimwengu mzima tangu mwanzo wa dawa inapoanza. Na walisilimu wengi katika masahaba katika marhala hii ya dawa jahriya. Miongoni mwa masahaba ambao wamesilimu baada ya kutangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam Utume wake na kulingania katika Uislamu ni sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu arda al-Ghifari. Sahaba Abi Dharr ana kisa katika kusilimu kwake. Kana radhiyallahu anhu munkiran lihali al-jahiliya. Abi Dharr alikuwa yale mambo yanayofanyika ya kijahilia ya shirk na mengineo katika mambo maovu hakuyapendelea tangu hajajua Uislamu. Yaba ibadat al-asnam wa yunkiru ala man yushrik billah, alikuwa akikataa kabisa kuabudu masanamu, bali akiwakataza watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kujua Uislamu, radiyallahu anhu warda. Wa kana yusalli lillahi qabla islamihi bi 3 sanawat, na alikuwa akiswali akifanya ibada ya sala kabla ya kuingia katika Uislamu kwa miaka 3 bila ya kuhusisha qibla. Na hii ni alama ya kuwa wako katika Waarabu ambao walikuwa wameathirika na dini ya nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. So pia wao walikuwa na sala. Kwa hivyo sala anayoitekeleza ikawa ni ile sala waliokuwa wakiitekeleza al-Ahnaf, yani wale waliomfuata Ibrahim alayhi salatu wassalam. ولما سمع بالنبي صلى الله عليه وسلم قدم إلى مكة وكره أن يسأل عنه حتى أدركه الليل. Aliposikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba akaja Makka, lakini hakupendelea kuulizia kwa sababu ilikuwa udhia wa Quraysh ushaanza kwa yoyote atakayefuata dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Dharr alikuwa ashaonywa na ndugu yake kuwa chunga, Makureish watakupiga, watakuudhi ukiwa utamfuata huyu mtu. Kwa hivyo hakupendelea aulize Muhammad yuko wapi, huyu anayesema kuwa ni mtume yuko mahali gani. Akanyamaza, akawa yuwatafuta na kufanya utafiti yeye mwenyewe mpaka akaingiliwa na usiku asimkute Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fattaja'a faraahu Ali fa'arafa annahu gharib, akaenda sehemu akalala. Ali ibn Abi Talib akamwona, akafahamu kuwa huyu ni mgeni, si wa hapa. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu istadhafahu wa lam yasalhu an shay, ni mgeni astahili kukirimiwa, akamchukua akamweka nyumbani kwake bila ya kumuuliza chochote wala kuzungumza naye jambo lolote. Thumma ghadarahu sabahan ila almasjid alharam famakatha hatta amsa, kisha akatoka asubuhi akaenda msikiti wa Makka, Masjid al-Haram, mpaka jioni. Faraahu Ali fastatafahu lilailatin thaniya. Ali ibn Abi Talib siku ya pili pia akamuona pale, akamchukua siku ya pili, akamchukua kama mgeni wake. Wahadatha mithlu dhalika fi lailati thalitha, siku ya tatu likatokea hili hili. Thumma saalahu an sababi qudumihi, Ali ibn Abi Talib akamuuliza, lakini wewe ni mgeni hapa kweli? Hajamuuliza siku ya tatu, kipi kimekuleta hapa? Waketi mchana mzima, kifika jioni ajitupa mahali walala, watafuta nini hapa? Falamma stawthaqa minhu Abu Dharr akhbarahu bi annahu yuridu muqabalata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr alipokuwa moyo wake umetulizana na Ali ibn Abi Talib, kujua hawezi kupata shari pale, akamwambia mimi nimekuja hapa nimuone mtume yule anayesema kuwa ni mtume, nimekuja kumuona. Faqala lahu Ali fa innahu haqqun wa huwa rasulullah, ni haki na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha asbahta fattabi'ni, kipamba ukiwa na asubuhi wewe nifuate mimi, nitakupeleka ukaonane na mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, Ali bin Abi Talib akaogopea, lakini Abi Dharr akionekana afuatana naye atafahamika huyu ni katika watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo udhia waweza kumfikia, na yeye si Mquraish, si katika watu wa Makka, ni Ghifari, atoka katika kabila la Ghifari, si katika watu wa Makka. Fatabi'ahu waqabala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yani akamfuata Ali ibn Abi Talib kwa mbali, yomwangalia nyuma yomfuata mpaka akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastamaa ila qawlihi fa aslama, Akamsikiza Mtume sallam, akakinai juu ya ukweli wa Mtume sallam, akasilimu. Faqala lahu an-nabi irji' ila qaumika faakhbirhum au faakhbirhum hatta yatiyaka amri, nenda kwa watu wako kawalinganie mpaka itakapokuja amri yangu uje. Faqala walladhi nafsi biyadihi la asrukhanna biha baina dhahranihim, wallahi naapa mtapiga ukelele watu wote wajue kama mimi nimesilimu. Makureishi wote leo watajua kama mimi nimesilimu, mbele yao nitasema. Fakharaja hatta ata almasjid, akaja mpaka msikiti wa Masjid al-Haram. Fanada bi'a'la sautihi, akapaza sauti yake juu kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akatangaza wazi wazi mbele ya Makuraishi, wakati ambapo watu walikuwa wakiogopa kuudhihirisha Uislamu. Wathara alqaum fadharabuhu hatta adja'uhu, jamaa wakakasirika wakamtandika mpaka wakamweka chini. فأتى العباس بن عبد المطلب فحذرهم من انتقام غفار والتعرض لتجارتهم التي تمر بديارهم إلى الشام. العباس عم yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kusilimu, pamoja na kuwa alikuwa hajasilimu, lakini ilikuwa ipo kuwa huyu ni mtoto wa ndugu yetu vile itakavyokuwa. Na baadaye alikuja akasilimu, akawaambia chungeni nyi huyu mnayempiga, kabila lake ni Ghifar, na sisi biashara zetu zote zapitia katika mji wao. Mkimmaliza huyu sasa hivi, basi na biashara zenu tafuteni njia ya kupeleka, kwa sababu hamwezi tena kwenda Sham. Mkienda Sham mkipitia kwao hawatawaacha mpite, watavamia misafara yenu mpaka mtakijua hiki nini. Kwa sababu wakati ule Waarabu walikuwa wakiishi na ukabila wa hali ya juu, yani ukimgusa mtu yoyote katika kabila lake, vile itakavyokuwa ni dhalim ni madhulum, yeye atamnusuru. Awe atapotea atapotea na yeye, awe atakuwa ameongoka ataongoka na yeye. Lakini ilikuwa ndiyo unsuria qabalia iliyokuwa wakati ule wa jahiliya, ndio walivyokuwa kiishi. Sasa ikiwa hao watamuua Abu Dharr radhiyallahu anhu wa arda, Al-Abbas awaambia jitahadharini sana, mtalipizwa kisasi na watu wake, na itakuwa misafara yenu haipiti kule. Kwa hivyo biashara ikianguka na uchumi wa Makka utashuka, watu watapata tabu. Faanqadhahu minhum, akamuokoa kutokamana na. Wal hadith hadha thabitun fi sahih al-Bukhari wa Muslim. Na hii riwaya yaonyesha wazi kuwa walikuwepo baadhi ya wale ambao walikuwa wakifuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, hata fil bawadi, katika sehemu za mbali kabisa na miji, walikuwepo wale ambao walikuwa wakifuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huyu ni Abi Dharr radhiyallahu anhu wa arda. Na miongoni mwa wale pia masahaba waliosilimu ambao kisa chake ni maarufu ni sahaba Dhamad radhiyallahu anhu wa arda, min Azdi Shanua, أنه تم بداية مرحلة الجهر بالدعوة، وبعد أن جاهر الرسول صلى الله عليه وسلم بتسفيه عقائد المشركين فردوا عليه بالدعاية الكاذبة واصفين إياه بالجنون. Mtume صلى الله عليه وسلم alipoanza kuizungumza na kuitia aibu miungu yao wanayoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Maqureish wakampagaza Mtume صلى الله عليه وسلم kuwa amekuwa mwenda wazimu, sahirun, majnun, kadhab, kila aina ya sifa mbovu walimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sifa walizompa wasema huyu amekuwa mwenda wazimu. Na Dhamad alikuwa akifanya ruqya, alikuwa ni raqi, pamoja na kwa wakati wa jahiliya, lakini yeye akifanya ruqya, ruqya zao walizokuwa wakizitumia za kijahilia, si ya Qur'an. Tayib, Dhamad alipokuja Makka, sami'a sufaha Makka yattahimuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biljunun, akasikia wale wapumbavu wapumbavu kule Makka wakimsingizia na kumtuhumu Mtume sallam kuwa ni mwenda wazimu. Na kama nilivyotaja, Dhamad alikuwa akifanya ruqya kutokamana na uenda wazimu, wale wenda wazimu wakiletwa kwake akiwafanyia ruqya.
Dhahaba ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa arada alayhi an yarqah. Akaja kwa Mtume sallam, ewe mwana wa ndugu yangu, mimi nasoma ruqya, kama una wazimu ndo nitakusaidia, si kwa ubaya, mimi niko hapa nitakusaidia. Huwa watu wenye wazimu naletewa mimi nawasomea somea wapoa, kwa hivyo naomba ikiwa wewe una wazimu njoo nitakusomea. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Kisha nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Mtume sallam akatanguliza na himdi kabla hajazungumza naye. Hawa walikuwa ni Waarabu fusaha, wakifahamu maneno anayoyazungumza Mtume sallam na uzito wake, bali wakijua ukweli wa Mtume sallam. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Hao wajua wewe si muongo, na haya waliyasema kina Abu Jahal walikuwa wakisema tulishindana na Banu Hashim katika kila kitu, wakiwanywesha mahujaji maji na sisi pia tuonyesha maji, wakiwalisha na sisi pia tuwalisha. Sasa wasema wana mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Wao wasema wana mtume ametumilizwa katika Banu Hashim, sisi tutamtoa wapi mtume tushindane na wao? Hatuamini. Basi tu, sio kuwa mtume za sallama ni muongo, yuwajua yeye kuwa mtume za sallama ni mkweli, na hili jambo alikuwa akilifahamu, na maneno ya mtume za sallama anazungumza. Hii ikisoma khutbatul haja, nafikiri wengi wenu mtanitizama hivi hata hatuelewi ile khutbatul haja imebeba uzito gani ndani yake. Kwa nini mtume sallam alikuwa akisoma khutbatul haja kila wakati? Tizama huyu sahaba alivyosikia yale maneno, hajasilimu asema nini? Faqala Dhamad, a'id alayya kalimatuka haula, hebu rejelea tena hayo maneno. Fa'adahunna alayhi rasul sallam thalatha marat, Mtume sallam akarejelea hii himdi khutbatul haja mara tatu. Faqala Dhamad, Dhamad akasema, laqad sami'tu qawla al-kahana wa qawla as-sahara wa qawla ash-shu'ara fama sami'tu mithla kalimatika haula'i, mimi nimesikia maneno ya makuhani, nimesikia maneno ya wachawi, nimesikia maneno ya washairi, wallahi sijawahi kusikia maneno kama haya. Thumma aslama wa baya'a an nafsihi wa qaumihi, kisha akasilimu akatoa bai'a, si kwa nafsi yake tu na watu wake ambao bado hajarudi kwao kuwalingania, na alirudi kwao akawalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa na athari kubwa sana kwa wale waliomsikiza kwa ajili ya kuitafuta haki. Na hii ni mifano ya hao masahaba ambao walisilimu kwa kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno mazito aliyozungumza ambayo yaonyesha wazi kuwa hayatoki kwa nafsi yake bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hao waliosilimu pia walivyorudi kwao walikuwa wakilingania, na ndio Uislamu kazidi kuwa. Hawa ambao huja Makka wakasilimu wakarudi kwao, Abu Dharr radhiyallahu anhu alirudi kwao akawalingania watu wake, nisfu ya kabila lake wakasilimu. Wa aslama an-nisfu athani ba'da al-hijra, baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nusu ya pili ya kabila la Ghifar wote waliobakia wakasilimu. Na hili lilifanyika na wengi katika masahaba. Tizama Dhamad hapa asilimu na tayari amwambia Mtume sallam na watu wangu pia na kuchukulia ahadi kuwa mimi narudi, wale pia watasilimu, kwa sababu ajua lile neno lake asikilizwa na kule alikotoka. Hii ni baadhi ya yani visa ambavyo vimethubutu vya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao walisilimu baada ya kutangaza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam dawa yake wazi wazi. Na insha Allah taala tutaanza kuzungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja taassubu Quraish ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuja kwa Maqureish kwa Abi Talib Ili kumuonya dhidi ya mtoto wa ndugu yake, kama wanavyosema wao, kuwatusi miungu yao na kuwatusi babu zao. Maanake hivi ndivyo ilivyo. Mtu wa batil ikiwa hana hoja atasema wewe mtukana. Na leo pia si watu wa sunna waambie hivyo hivyo, hao wankuja yani wale babu zetu wote waliopita walikuwa wajinga. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. طيب, ikiwa wale mababu waliopita maskini walikuwa hawana elimu, hawajui, wao walifuata kuwa wakiona ile ndio dini, basi tufuate tu sisi. La, ikiwa babu yako ni kama Ibrahim na Ishaq na Ismail, hakuna shida, fuata. Yusuf alayhi salatu wasalam asema wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Hakuna shida ikiwa babu zako na baba zako waliopita walikuwa ni wanaovioni wanaofuata kisawasawa sunna ya Mtume sallam, fabiha wa ni'mat, ni neema kubwa hiyo. Lakini ikiwa hawakuifahamu dini, isiwe ni hujja ya kukufanya wewe ukakosa hidaya kwa sababu ya kusingizia kuwa babu zetu hili hawakulifahamu. Tangu mimi nifunge macho nifungue haya mambo nayoona hivi, leo ndo waje kuniambia wewe kuwa haya si sawa. Na haya ndiyo Makureish walikuwa wakiyafanya dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia biidhnillah taala tutakuja kuona udhia ambao Makureish walikuwa wakiwafanyia masahaba waliosilimu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.